Sikia wanyama walioumbwa, hata na ndege wa angani hufahamu majira. Kunapokucha na kukichwea wao hufahamu, wajua wakati wa kutoka na hata kurudi. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi? Ni saa ngapi mbioni kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.
Welcome kwa EPC Messagers Inspiration Team. Na ni wakati wa mwisho na tunazidi, Baba anatusaidia kufahamu jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea. Katika wakati huu kuna jambo ambalo liniweza kuliona na ni maono makubwa, na ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 7 2017. Nikaona katika maono makubwa nikiwa mahali, na sauti ikasema, ni wakati wa mwisho na tusipotembea na Elohim hatutaweza kuokoka. Nikaona baadaye ni malkia wa Uingereza, naye alikuwa hai wakati ule, na mumewe ameketi kwenye viti vyao vya enzi, nao na masikitiko makubwa. Nikaona ni wazee sana, na huyu mumewe malkia akasema, the Dutch wants to rule the world. Nikaona sasa Wadachi wanaeneza mambo yao duniani yote. Nikaona tena ni ile sauti nyuma yangu iliyosema, na wimbo ukaimbwa. Nikaona kimoja cha vile vichwa saba kilichotiwa jeraha la mauti, na lile jeraha la mauti likapona. Lile lile jeraha likapona, kikamtengenezea sanamu mnyama. Alafu nikasikia mjumbe huyo akisema mbele zangu, mtu asidanganye wala asiwadanganye. Akanieleza hivi, hiki ndiyo kichwa kile kimoja cha vile vichwa saba kilichokuwa na jeraha la mauti kimepona. Pia ndio walioitwa the Vans ama the Vandals, Waholanzi ama the Vans ama the Vandals. Na akaniambia mtu asiwadanganye kwa sababu ya theolojia ya wanadamu wameisoma, hata wanaeneza theolojia hiyo katika dini na katika makanisa. Na akaniambia mambo haya yanakuja kutukia. Kwa hivyo nikaweza kutafakari jambo lile na nikaweza kusoma katika maandiko kitabu cha Ufunuo 13 na mstari wake ni wa kwanza. Tasoma kama vile imeandikwa katika maandiko haya. Na inasema hivi: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari wenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Hapo ndio kuna kii. Na pigo lake la mauti likapona. Dunia mzima ikamstaajabia yule mnyama, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa chake kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Kuna maandiko ambayo tumeweza kuyasoma na inasema kuhusu mnyama huyu ambaye alikuwa na jeraha la mauti nalo likapona. Yaani alikuwa ni kana kwamba amejeruhiwa, kana kwamba, nataka mtu ashike pale, kana kwamba amejeruhiwa. Na niliposoma hapa nikachukua kitu kinaitwa the Bible chart ambayo niko nayo sasa. Huyu mnyama ana vichwa 7 na pembe 10, na ndio huyu mahali hapa.
Mwenye vichwa saba na pembe 10. Pembe zile 10 ni wafalme 10 katika chapter 17 ya Ufunuo, na vichwa saba ziko pale, na huyu mnyama ni Mrumi anaye vichwa saba na pembe 10, na juu yake akalia mwanamke ambayo siku zote katika hii tunaposoma kuhusu mwanamke ama binti hudhihirisha kanisa, ndiye anakalia mnyama wote ako juu. Maana yake wakati ambapo mtu anakalia farasi, yeye ndiye anayeiendesha farasi. Kwa hivyo huyu mnyama, huyu mwanamke anamuendesha huyu mnyama ili anampa ushauri na mawaidha na kila kitu ambacho anachohitaji. Lakini kuna yule mnyama, huyu mnyama ambaye yuko hapa ana pembe 10 na vichwa saba. Kwa hivyo hizi vichwa saba ndio zinaitwa the G7, zikaenda G7, zikatoka pale zikafika G10, sijui G20, yote uanzilishi wa hizi ni G7, na ndio hizi vichwa saba kama nilivyoambiwa. Na nikaambiwa mtu asiwadanganye, hivyo ndivyo tafsiri wake ulivyo, maana ni siku za mwisho. Sasa huyu mwanamke ni kanisa, ndiye anayemwendesha huyu mnyama. Huyu mwanamke sio pembe, hapana, pembe ziko hapa na vichwa saba ziko hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke sio pembe vile watu wanafundisha, hapana. Huyu ndiye anayemwendesha huyu mnyama akiwa kama mshauri wao. Ndio unaona sasa hivi Warumi ama the popes wanaweza kutoa ushauri kwa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ukaweza ukaunda mahakama inaitwa Hague katika ile sanamu, katika ile nchi inaitwa Uholanzi. Na baada ya kuunda pale hiyo mahakama, nchi ya Uholanzi ikajulikana mahali ambapo haikuwa inajulikana, hata haijulikani ilitokea namna gani, kwa sababu ni kama ilichipuka, ilikuwa na jeraha la mauti, kama ilikuwa imepigwa na ikapona. Sasa ni moja ya vile vichwa saba ambavyo ni G7 kama nilivyoambiwa. Sasa hii mahakama imeundwa na Umoja wa Mataifa, mnyama mwenye pembe mbili ambaye ameunda mahakama hii, ambayo sasa kila mtu ambaye atakwenda kinyume na sharti ya dunia vile inapitishwa, basi atastakiwa katika ile mahakama ya Hague. Hata kwetu watu ambao wana hapa katika Afrika, wale ambao wamekosa wafalme wameenda wamefungwa kule. Hata wetu hapa Kenya walikuwa wamepelekwa huko, baadaye Mungu akawasaidia wakaweza kutoka tu kiajabu, lakini kama hawangeshikwa wangekuwa wamefungwa huko. Kwa hivyo hii Hague imeinuka ikiwa mahakama ya Umoja wa Mataifa kupitia kwa Umoja wa Mataifa ambao umeiunda, na imeundwa kwa ajabu, imeundwa na the Roman status, ule ufalme wa Makaisari ndio umetengeneza hii sheria ya kuunda mahakama hii, nayo itakuwa ikipitisha kila kitu katika dunia, na mtu yeyote ambaye atapatikana kwamba hatii hii mahakama atakuwa anashtakiwa katika mahakama, uwe ni wa kidini, uwe ni rais wa wapi, uwe ni kiongozi wa wapi, ina yule ambaye atatoa ushauri wewe ushikwe ama upelekwe huko, atakuwa ni Mrumi, alafu upelekwe katika ile mahakama. Kwa hivyo hii itapewa muda wa siku 1260 kufanya kazi yake, ndio inayoitwa the tribulation, ama italeta tribulation kwa watu ambao watakataa kuhusu mahakama hii. Wakati ndio tunaambiwa kwamba katika hii mnyama huyu tunaambiwa ni Mrumi, vichwa saba ni G7, vichwa 10 European Union, na huyu mwanamke ni kanisa, alafu na hayawani ambaye ameingia pale kuunda hii mahakama anaitwa Umoja wa Mataifa kama nilivyoambiwa. Kwa hivyo sio theolojia kama vile watu wanasoma, hapana. Hii ni kitu inatendeka nyakati hizi za mwisho, na ilianza 2017 na sasa hivi tuko 2024, na this years to come we have got only 3.5 years of tribulation, alafu hii kitu itakwisha, na baadaye ufalme wa Masihi utaweza kutokea, kwa sababu Masihi atawashinda wote, maana ni ufalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hivyo si kama vile watu wanasoma theolojia kama nilivyoelezwa, maana Masihi aliniambia wazi kwamba jambo itakuja kulisema, wale wanasoma theolojia wanaenda kuharibu kisomo hicho cha theolojia. Kwa hivyo hii kama nilivyoambiwa, huyo mjumbe akaniambia mtu asiwadanganye, mahakama hiyo ama nchi hiyo ndiyo nchi ambayo ni vichwa kamoja ya vile vichwa saba vilivyo kilichokuwa na jeraha la mauti nalo likapona, ambayo Uholanzi ilikuwa pale, Na ikaweza kupona. Sasa hivi imechipuka katika njia ya kutaka kutawala dunia kupitia kwa mahakama inayoitwa Mahakama ya Umoja wa Mataifa, mahakama ya Hague. Hiyo ndio sasa tuko na katika nyakati za mwisho, na wakati umefika wa kusema ukweli wote. Usikie ni sawa, ukataka kusikia itakuwa ni yako, kwa sababu watu wamesoma, wamekuwa walimu wengi wa kufundisha watu njia nyingi na walimu mwingi. Kwa hivyo katika nafasi hii nimekuambia wazi, hiyo ndio moja ya vile vichwa saba katika dunia, na itaanza kutoa maneno ambayo utayastaajabia katika dunia. Mahakama haifuati Elohim, inafuata sheria zake za Kirumi na za Kaisari na za kanisa la Kirumi.
Ni saa ngapi? Ni saa ngapi mbioni kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.
Umekwisha, muda umekwisha, usingojee tena, mambo imeisha. Uwe kanisani, uwe nje, siku zimekwisha, miaka ya mwisho imefika.
Angalieni, tazameni mpate ufahamu, ishara zote Mesaya alitabiri zimefika. Lililobaki ni kuinua macho na kungoja mfalme tunayemgoja aje na ufalme. Ni saa ngapi ndugu? Ni saa ngapi? Ni saa ngapi mbioni kufuata